Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Madhara ya kunywa pombe. Pombe ni kinywaji kinachotumiwa na watu wengi pasipo hata fahamu madhara na athari zake. Pombe ina athari mbalimbali kiafya na kisaikolojia. Haya ni baadhi tu ya madhara ya pombe kiafya. We, acha kunywa pombe, uimarishe afya yako na maisha yako. Pombe za aina zote zina kemikali ambazo baadhi ya hizo kemikali huwa ni sumu mwilini, hivyo huacha athari ya kiafya kwa mtumiaji. Pombe inaweza ikamdhuru mtumiaji kwa kusababisha madhara mengi tu. Haya ni baadhi yafuatayo: vidonda vya tumbo, saratani ya tumbo, cancer, kusinyaa kwa ini, cancer ya figo, cancer ya ini, cancer ya umio, vidonda kwenye mapafu, utapia mlo, haswa kwa wale wanaokunywa huku lishe duni, kisukari, figo kushindwa kufanya kazi, kukosa au upungufu wa hamu ya tendo la ndoa, upungufu wa nguvu za kiume, kuongeza kasi kwa baadhi ya magonjwa hata kama unatumia dawa kama vile kifua kikuu, kisukari, shinikizo la damu, kukosa hamu ya kula, kutovyongozwa ama kutosagika chakula ndani ya tumbo, ugonjwa wa kongosho pancreas, magonjwa ya moyo, mwili kutetema. Kichaa cha pombe ni mtu hawezi kufanya kazi bila ya pombe, au anakuwa kama mgonjwa, lakini akipewa pombe tu anakuwa mzima. Wengi baada ya kuathiriwa na pombe hutamani kuacha matumizi ya pombe, lakini ni wachache mno tu ndio wanaofanikiwa katika hali hii. Njia ni nyingi, lakini hebu nikuelezee chache. Kwanza, epuka na rafiki ama marafiki wanaokusababisha wewe kunywa pombe. Pili, badilisha mazingira yanayokusababisha wewe kunywa pombe. Tatu, julisha marafiki na jamaa kuwa wewe umeacha pombe, kwao itakuwa vyema. Pia utapata ushauri ulio mwema wa kuendeleza maisha yako bora. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, tafadhali, ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha ucomment.